Naamini kwamba popote pale ambapo unatufuatilia uko vizuri sana. Nimekuwa nikileta topics mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya YouTube na watu wengi wamekuwa interested kutaka kujua zaidi kuhusiana na YouTube, na wengine ambao ndio wanaanza wanataka kuingia kwenye ulimwengu huu wamekuwa wakiniambia, Sky, naomba uzidi kutufundisha zaidi. So leo nakuletea mambo 10 ambayo YouTubers wapya ama watu ambao wameingia kwenye YouTube huwa wanakosea, au sio? So ukinifuatilia vizuri utajifunza vitu hapa. Ni vitu gani ambavyo kama ndio umeanza YouTube umekosea. Jambo la kwanza ambalo watu huwa wanakosea ni kutojua walengwa wako. What is your target audience? Yani ni watu gani ambao umewalenga katika kile ambacho umeanzisha? Kwa sababu kuna channels zinazofanya vitu mbalimbali. Kuna michezo, kuna burudani, kuna udaku, kuna mtu mwingine anafanya masuala tu ya vlogging ama anafanya masuala ya kusafiri kwenda sehemu mbalimbali, adventures, akionyesha vitu kama hivyo. Sasa wewe una walenga watu gani katika kile ambacho unakifanya? Unafanya tu au vipi? Kwa sababu ili uweze kuwa YouTuber mzuri, ni lazima uwe na interest ya kitu fulani kufanya. Wewe unapenda michezo, unapenda masuala ya boxing, unapenda cricket, unapenda basketball, unapenda soka, unapenda nini? Hiyo kwenye category ya michezo. Ukiingia kwenye masuala ya burudani, wapi ambapo umefiti zaidi? Unapenda muziki, unapenda movie, unapenda gossip, unapenda vitu gani? Na mwingine interest yake ni masuala ya siasa, au sio? Yuko vizuri sana upande huo, kwa hiyo anaingia upande huo na kuanza kufanya kazi. Channel nyingi sana za Tanzania ni za kuhabarisha, za habari kama hivyo tulivyo sisi SNS na wengine, lakini kuna category nyingine nyingi tu ambazo mtu anaweza akafanya. Kuna mtu labda ni mpiga picha, anaonesha hicho ambacho huwa anakifanya katika kazi yake. Kuna mtu mwingine ni makeup artist, kwa hiyo anaonesha namna ya kutengeneza watu ama anapokuwa anawapamba watu na vitu kama hivyo. Mwingine anaweza akawa labda ni mpishi, kwa hiyo anaanzisha channel yake ya kupika. Sasa wewe walengwa wako ni kina nani ambao umeanza nao? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho inabidi ukijue, au sio? Sasa kwa nini ni muhimu sana kujua walengwa wako? Ni kwa sababu watu watasubscribe kwenye channel hiyo, channel uliyoanzisha, kwa sababu ya kile wanachopenda kukifuatilia, au sio? Kwa mfano sisi tangu mwanzo tulidhamiria kabisa kwamba Simulizi na Sauti ama SNS, walengo wetu ni vijana na tutadili zaidi na burudani, udaku, alafu masuala ya maisha. Basi hivyo vitu ndo muhimu zaidi. Michezo kidogo, sio sana. Ukitaka kupata habari za michezo bila shaka sio sehemu kama SNS ambao wanaikimbilia, lakini sisi tumekuwa tukitegemewa sana katika upande wa burudani, udaku. Kuna jambo limetokea, sijui Zari kafanya hivi, si Diamond hivi, si Ali, si Harmonize, si nani, lazima utakuja hapa kwetu. Kwa hiyo wengi ambao wamesubscribe kwenye SNS wanajua kabisa wanachokitaka na walikuja kwa sababu hicho ndicho ambacho wanakitaka. Kwa hiyo hatuwezi kuanza kuweka vitu ambavyo tunafahamu kwamba subscribers wetu hawakutegemea ama sio sababu iliyowafanya wasubscribe kwetu. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba usipojua target audience yako, walengwa wako ni kina nani, utakuwa unafanya tu bila kujua hiyo content inamfikia nani. Jambo la pili ambalo watu wanakosea ni kuweka kila kitu, au sio? Inataka kufanana kidogo na hii iliyopita, walengwa wako ni kina nani. Hii maana yake ni kwamba wewe uko vizuri katika upande upi, au sio? Tumekuwa na channels ambazo zinaweka kila kitu, unaona eh? Na sometimes vitu ambavyo hawaviwezi sana. Kwa hiyo ni vyema kabisa kuanzia mwanzo ukachagua maeneo fulani ambayo utadili nayo, si ndio? Kama sisi ambavyo tumeamua kudeal na masuala ya burudani, gossip na maisha. Ndio maana kuna sometimes kuna mapishi, kuna masuala ya afya, maisha vile vile, kuna masuala ya mahusiano na maisha vile vile, lakini ni mara chache sana kuona SNS tumeweka habari za siasa, kwa sababu hiyo sio sehemu yetu. Kwa hiyo hatufanyi kila kitu, unaona kuna vitu ambavyo sisi hatuvifanyi, tumechagua kufanya baadhi ya vitu. Kwa hiyo unapokuja kuanzisha channel ya YouTube, Chagua sehemu ambayo unaweza. Usifanye kila kitu kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuwa bora katika kila sehemu. Labda wewe uwe BBC, labda wewe CNN, ambayo hawa ni watu ambao ni media kubwa zimeajiri maelfu ya wafanyakazi. Kwa hiyo hawa wanaweza wakafanya kila kitu kwa sababu katika kila kitengo wanakuwa na mtu ambaye amebobea katika hilo. Ndio maana ukiangalia CNN utaona kuna huyu sijui ni correspondent wa masuala ya siasa, huyu ni masuala sijui ya uchumi, huyu ni masuala ya afya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakosea sana kwa kutaka kufanya kila kitu kwa sababu ni ngumu kwa kuanza na kufanya kila kitu. Kingine ambacho unaweza ukakosea ni kuwa na audio mbaya. Sasa hii ni masuala ya production. Nilichokigundua ni kwamba mtu anaweza akavumilia kuangalia video ambayo imerekodiwa na sauti vizuri kabisa. Sorry, anaweza akaangalia video ambayo imerekodiwa na simu na ina quality mbaya, ile picha ina quality mbaya, lakini as long as sauti inasikika vizuri, basi mtu anaweza kuvumilia. Lakini mtu anaweza akafanya content ambayo ina picha nzuri sana, imerekodiwa labda unaweza kusema na kamera kubwa kabisa, HD, background nzuri, au sio? Lakini kama sauti ni mbaya, mtu hawezi vumilia. Yani mtu atavumilia tu labda kama hiyo ni content very exclusive na ambayo kwake inamhusu sana. Kwa hiyo cha muhimu kabisa ni kuwa na audio nzuri. Sisi kwa mfano tulianza na audio tu, tulikuwa hatuonekani, na tumefanya hivi kwa muda mrefu sana. Tumekuja kuanza kuonekana ilikuwa ni Februari 2018, lakini Simulizi na Sauti ilianza 2017 na ilikuwa ni sauti peke yake, unaona. Lakini kwa sababu tulikuwa tunatumia vifaa ama microphone ambayo ina quality, basi watu walienjoy tu kwa sababu wanasikia vizuri. Kwa hiyo cha muhimu sana ni kuwekeza katika microphone nzuri. Na by the way, ukisikia microphone haimaanishi kwamba unatumia au unahitaji pesa nyingi sana kwa ajili ya kununua microphone. Simu sometimes inaweza kuwa zina quality nzuri kama ukitumia vizuri, ukakaa sehemu ambayo haina kelele, ukakaa chumbani ukajirekodi kwa kuanzia, lakini sio kwamba na recommend ama napendekeza uanze hivyo. Unaweza ukanunua microphone ambazo YouTubers wengi ama watengenezaji wa content wanatumia ambazo ni za USB, ambazo zenyewe wanaziita plug and play na zina bei rahisi sana. Labda unaweza ukapata kwa 300,000 ama 350,000. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba hauhitaji mixer. Wewe unachohitaji ni kuwa na laptop yako, alafu unakuwa una software kwa ajili ya ku sense sauti. Unaweza ukatumia Audacity. Hii Audacity ni bure kabisa, lakini pia katika kuedit sound, software maarufu zaidi ambao wanaitumia watu wa radio na watu wa production ni Adobe Audition, ambayo ni rahisi sana. Sasa hizi software zote ukiziweka kwenye laptop yako alafu ukapata USB microphone, ukichomeka ina sense, kwa hiyo inaanza kupick sauti kutoka kwenye hiyo microphone. Kwa hiyo cha muhimu sana hicho, hakikisha kwamba una audio nzuri. Ukiwa na audio mbaya, watu hawakusikii vizuri, ni ngumu sana watu kupenda content yako. So ni vyema ukawekeza katika sauti. Kingine ni kutengeneza maudhui ambayo hayajazoeleka katika channel yako. Kwa mfano leo hivi ukiamka SNS, unaona tunaweka story ambazo wewe umezoea kuziona labda BBC, umezoea kuziona Mwananchi, umezoea kuziona labda Habari Leo ama hizi serious news, si ndio, ambazo tunaziita ni hard news. Mara nyingi sisi hatupo huko sana. Kwa hiyo na mara nyingi hata tukijitahidi kufanya, wakati mwingine kutokana na uzito wa hilo jambo, watazamaji wanakuwa wachache, kwa sababu watu wamesubscribe SNS kwa sababu ya habari wanazozipenda, ambazo ni burudani, udaku, na masuala ya maisha. Of course kuna wengine wanapenda hizo, lakini Wanajua kabisa kwamba SNS si sehemu ambayo naweza nikapata habari ya bunge kwa mfano, au sio? Kuna sehemu ama kuna channel zingine ambazo zimededicate zaidi upande huo. Kwa hiyo leo hii from nowhere ukaanza kutuona SNS tunarusha bunge live, ni kidogo iko off na vile ambavyo tumezoeleka. Kwa hiyo kuna wengine hivyo vitu hawavipendi, kwa hiyo unaanza kupoteza watu na kuona kama vile unapotea njia. Kwa hiyo ni lazima ustick katika kile ambacho umezoeleka na sehemu ambayo wewe ni bora zaidi. Alafu kitu kingine ni ambacho YouTuber wengi wachanga wanakosea ni kudanganya, uongo. Sababu unahisi ukidanganya utapata watu kirahisi, na wanaziita clickbait. So unaweza ukatumia thumbnail kwa kudanganya labda kitu fulani kimetokea wakati sio kweli. Na wakati mwingine tumekuwa tukiona hizi false news ambazo unashangaa kabisa. Kuna wakati Aslay alizushiwa kwamba amekufa, kitu ambacho kilimuuma sana mpaka akaandika kwenye Instagram kwamba wanachokifanya hawa watu sio kitu kizuri. Sasa unapodanganya, athari yake ni kwamba utafurahi kupata views nyingi kwa wakati mmoja, lakini mtu akishagundua kwamba we ni mwongo, basi atakumark. Next time hata kama umeongea kitu cha ukweli, atajua tu huyu ni mwongo, huwa hasemi ukweli. Habari za hawa watu ni za uongo, hawana ukweli wowote, wanadanganya kwenye title. Ukiingia ndani story haihusiani kabisa na hicho ambacho amekisema. Kwa hiyo unapoteza watu, unapoteza credibility kwa sababu ya kudanganya story yako. Na sometimes uongo unaweza ukakuletea matatizo, sababu watu wanafanya, sometimes YouTubers wengi wanakuwa hawajui ethics. Sometimes unaweza ukajikuta umeshtakiwa kwa sababu ya kile kinachoitwa defamation, au sio? Defamation ni pale ambapo unamchafua mtu kwa habari ambayo si ya kweli, unamzushia jambo kama vile ambavyo Aslay alizushiwa kifo. Basi kama Aslay akiamua kuchukua hatua za kisheria, na bahati mbaya ama nzuri tayari kuna sheria ya mtandao, basi unaweza ukajikuta hatiani. Kwa hiyo unaweza ukapoteza credibility na vile vile unapoteza unaingia matatani. Unaweza ukajikuta umeshtakiwa bure na ukapata shida. Kitu kingine ambacho YouTubers wachanga wanakikosea ni kutokuwa na mwendelezo, consistency, na vile vile kuwa lazy, kuwa mvivu. Mimi nikijitolea mfano, kuanzia tarehe za mwanzo, kuanzia Julai 2017 ambayo ndo tunahitaja kama ndo siku ambayo ama ndo tarehe ambayo SNS ilianza kutengeneza maudhui haya ambayo unaona sasa hivi, sijawahi kustop na sijawahi hata kama kuna wakati hauna mood, hiyo inatokea kibinadamu. Kuna muda hauna mood kabisa, lakini ukiwa na dhamira kweli, kwa sababu tayari ukishakuwa mkubwa ni kwamba una watu wanakutegemea nyuma, wanataka story, wanataka habari, wanataka vitu kama hivyo. Kwa hiyo wengi huwa wanaanza na mkwara sana, wanaanza na spidi ama wanaanza na nguvu ya soda, zimamoto, si ndio? Wanaanza vizuri, wanaweka story 3, 4, 5 kwa siku. Muda unaenda, na inatokana na sababu mbalimbali. Labda anaona kwamba mwitikio ni mdogo, hapati views za kutosha, basi anakuwa mvivu. Sasa hakuna YouTuber ambaye alianza tu na overnight success kwamba tayari anapata ma views kibao. Hakuna mtu aliyeanza hivyo. Mimi kwa mfano nilianza kwa miezi miwili nilipata subscribers 72 peke yake. Unaona, miezi miwili nikakaa nikaji-evaluate, nikasema okay, nimepata subscribers 72, na nilichokuwa nikiweka ni zile stories za vitabu zile ambazo ni nilizoviandika, nikawa nimesimulia sauti. Unakumbuka SNS ilivyoanzia. Sasa nikaona kama nikiendelea kuweka stories za kusimulia tu za hadithi zangu nitakuwa napoteza muda. Hebu nitafute engo nyingine tofauti ambayo mimi naiweza pia. Ndio maana nikaingia nikaanza kutengeneza habari hizi ambazo umekuwa ukizipata kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi. Unaona? Lakini sikuwa mvivu, nilikuwa consistent. Nilikuwa consistent kwa maana kwamba niliendelea kufanya kile kile kwa udogo ule ule ambao nilianza nao. Sikuwa na kamera, sikuwa na studio, sikuwa na ofisi. Nilianza humble kabisa nyumbani, na unakumbuka mwanzoni kabisa Baby Sky ndio ambaye alikuwa ananishoot na nilikuwa nasema hivyo kwenye vipindi kama The Black Chair na nini. Niliendelea na nikawa nabadilika wakati siku zinaendelea, au sio? Kwa hiyo wengi wanakuwa hawako na mwendelezo, anafanya kidogo alafu anapunguza spidi na baadaye unaona amekuwa mvivu na inafikia stage anaacha kabisa. Kwa hiyo kama nataka kukua, kuwa na consistent, kuwa na consistency, kwa maana endelea kufanya pasipo kuchoka. As long as hiki ni kitu ambacho umedhamiria kukifanya, usikate tamaa. Kosa la saba ambalo watu wanalifanya ni kupumzika. Unaona mtu amefanya vizuri sana kwa muda mrefu, halafu anakaa miezi miwili mitatu hajazalisha maudhui mengine yoyote, halafu anakuja tena from nowhere. Sasa watu hawawezi kukusubiri. Kuna channel nyingi ambazo zipo zinafanya kama wewe. Kwa hiyo ukisimama, maana yake ni kwamba watu watahamia kwingine, watu watakusahau. Kwa hiyo ukianza, kama umedhamiria kufanya kazi hii, anza moja kwa moja na usio unaenda labda likizo. Sisi hatunaga likizo, ni kila siku ni kuzalisha content. Kwa hiyo ukipumzika unasauliwa, watu wanakuacha, wanakuja wengine wanakupita, na wewe unaanza tena pale ulipoishia. Kwa hiyo hilo ni kosa ambalo YouTubers wengi wachanga huwa wanalifanya. Kingine ni kuiga. Kumekuwepo na tabia ya kuigana sana, au sio? Kuiga style ya heading kwa mfano. Kuna wakati mimi niseme kitu kimoja kwamba kuna mtu anaitwa Jonijo, ni mtangazaji wa EFM sasa hivi, lakini kabla hapo alikuwa Times, akaenda Wasafi na sasa hivi ndio yuko EFM. So alikuwa na channel yake ambayo alikuwa na hoji. Sasa yeye alikuwa na style ya heading yake. Anaandika kwa mfano Harmonize, uchawi, majungu, alafu basi anaacha hivyo tu. Sasa hiyo ilikuwa inampa views sana. Ukiangalia sasa hivi Jonijo unakuta amemhoji mtu ambaye kwa kawaida huwa hapati views nyingi sana, lakini yeye akimhoji lazima views ziwe nyingi, na hii ni kwa sababu ya heading ambazo alikuwa anazitumia, ndio style aliyoanzisha yeye. So baada ya muda fulani nikaona watu wengi sana wakawa wameiga style yake, na sasa hivi watu wengi mno wanatumia hiyo style yake ambayo yeye ndo anaiwezea vizuri mno. Unaona? Kwa hiyo sasa maana yake kuiga unakuwa unafuata kitu ambacho wewe haukiwezi, na vile vile unaonekana kabisa kwamba haujielewi. Unaiga style za watu, na wakati mwingine watu wanaiga thumbnail. Kuna mtu anakuja na thumbnail yake labda ya kuandika maneno kwa namna yake fulani hivi, unakuta sasa watu wanaiga hiyo style. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unakuwa haueleweki wewe uko katika mtindo gani wa ufanyaji kazi. Kwa hiyo kuiga, kuwa wewe, fanya kwa style yako, na sometimes buni wewe mwenyewe aina yako ya intro, jingle na vitu kama hivyo. Kuiga sio kitu kizuri na hakina faida kubwa sana kama unataka kugrow. Alafu 9 ni kutokuwa na playlist. Ukianzisha YouTube channel, utakuwa una content za aina mbalimbali, au sio? Ama una idea za vipindi, una idea za nini. Maana yake wakati unaziweka hizo video kwenye channel yako, unazitenganisha kutokana na maudhui yenyewe ama kutokana na segments za hiyo. Sasa usiweke tu video zote katika sehemu moja. Lazima utengeneze playlist ambazo hizi playlist zinamsaidia mtu kutafuta content zinazohusiana na aina hiyo. Kwa mfano una vipindi, tuseme sisi hapa tuna recap huwa tunafanya. Sasa hivi kuna vipindi vingine kama vile Bonge la Afya, kuna Chill na Sky, kuna Jiwa's Minutes, kuna Jiwa Minutes, alafu kuna Life Sasa na zingine, si ndio? Zote hizi zina playlist. Kwa hiyo kwa mtu mwingine anaweza akavutiwa akasema okay, leo nataka niangalie Life Sasa yote. Sasa kama umeweka playlist inamsaidia yeye mtafutaji wa content zako kwenda moja kwa moja kwenye hiyo playlist na kusikiliza au kutazama content yote pasipo kuhangaika. Haya, tumalizie na ya mwisho ni kupuuzia mitandao mingine ya kijamii. YouTube ni moja kati ya mitandao ya kijamii ambayo inatazamwa sana na inafuatiliwa sana duniani. Lakini kuna mitandao ya kijamii mingine, kuna Twitter, kuna Facebook, kuna Instagram na mingine mingi ambayo inakuja hivi karibuni. Lakini Mitandao ambayo ni rahisi zaidi kushare content za YouTube ni mitatu mikubwa ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Twitter na Facebook kidogo ni rahisi zaidi kwa sababu unachokifanya ni kushare kila link kwenye feed pale na mtu anaenda moja kwa moja. Twitter na Facebook ziko hivyo, lakini Instagram yenyewe kidogo wamekuwa wachoyo. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni kwamba unaweka tu labda link kwenye bio, then mtu anakwenda pale. Au unaweza ukatumia labda Insta story ambapo kuna sehemu ya kuweka specific link ambayo inakupeleka moja kwa moja, lakini sio watu wengi ambao huwa wanakwenda Insta story kwa ajili ya kufuata content. Na mara nyingi watumiaji wa Instagram huwa wanapenda kumaliza mambo yao pale pale, lakini haimaanishi kwamba usitumie Instagram kushare content kwa ajili ya kupromote content ya YouTube. Kwa hiyo ukiwa na YouTube, basi hakikisha pia huko kwingine unakuwa una share hizi content, kwa sababu kuna wengine ndipo watakaokugundulia huko, wanakufuata na wanaweza wakapenda channel yako na waka subscribe. Kwa hiyo usipuuze pia kutumia mitandao mingine ya kijamii kwa ajili ya kupromote kazi za channel yako. Unaona? So leo hayo ndio mambo 10 ambayo yapo mengi by the way, lakini haya ni mambo muhimu sana ambayo YouTubers wengi wapya wachanga huwa wanakosea na kufanya wasikue kwa haraka. Nafahamu kwamba kuna maswali mengi sana ungependa kuuliza. Tafadhali fanya hivyo, andika katika sehemu hiyo ya comment, niambie. Next time nitakuwa hapa pia kukujuza mawili matatu. Kutokana na maoni mengi sana ya watu, nimeona nifanye mara kwa mara, kwa hiyo nitafanya hivyo ili kuwafundisha mengi, kwa sababu hii tumeona kwenye channel za nje zaidi na watu wanafundisha namna ya kufanikiwa katika YouTube. Kwa hapa Tanzania kidogo si wengi wanaofanya hivi, na wengi wamekuwa wakiniomba, Sky, naomba uendelee kufanya hivyo kwa sababu tunajifunza vitu vingi. Kwa hiyo fanya hivyo. Kama unataka kuniandikia chochote kupitia email, labda kwa urefu zaidi, niandikie kupitia freddy@snstz.com, freddy@snstz.com, kama una maswali na kama una mapendekezo au una kitu kingine chochote ambacho ungependa tuongee katika elimu hii ya masuala ya YouTube. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Asante kwa kutune. Tukutane tena next time. Kwa heri.